E bana, mambo vipi? Mambo vipi? Habari ya kwako, uko salama? Mimi ni Rashidi Mbegani aka Mr Presenter, live kupitia Chako Media Group, na sehemu moja ambayo unapata habari zote za kiburudani, lakini pia matukio mbalimbali ya watu maarufu ni updates na CMG. Leo tupo na story ambayo inamhusu mrembo anaitwa Dayna Nyange, hivi sasa na goma lake jipya, unajua eh. Sasa baadaye baadaye tutapata nafasi ya kumsikiliza, hasa kwa wale mabinti ambao amekuwa akikutana nao, anahitaji kuwashauri kitu gani. Tuko na taarifa ambayo inamhusu rapa Nelly. Ameshatimiza miaka 50 hivi sasa kwenye maisha yake kiujumla, lakini pia tuko na taarifa ambayo inamhusu rapa P Diddy ambaye yupo zake mitaa ya jela huko Marekani. Japokuwa yuko jela, lakini ameweza kusherekea sherehe yake au siku yake ya kuzaliwa. Amesherekeaje? Niko na taarifa kamili kuhusiana na P Diddy. Oya, karibu sana kwetu hapa leo updates na CMG. Naam, taarifa ya kwanza ambayo nao leo kupitia updates na CMG anamhusu mrembo Dayna Nyange ambaye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kina enjoy kwa kile ambacho amekuwa akifanya kwa muda wote. Bana, sasa hivi ana goma lake jipya, bonge moja la goma. Hakikisha uenda kwenye akaunti yake ya YouTube unaweza kucheki goma fulani hivi ambayo ni amazing sana. Sasa Dayna Nyange, karibu sana kwetu hapa leo. Hebu tuambie, binti au mtoto wa kike ambaye anatamani kufika mafanikio yake, siri ni nini? Anatakiwa afanye kitu gani hasa kufikia malengo ya kwake, hasa kwa binti, kwa sababu wewe ni mama lakini pia wewe pia ni binti. Maoni yako ni yapi hasa, Dayna Nyange?
Ah, bana, silaha kubwa ya mtoto wa kike kwenye safari ya mafanikio yake, mi ninachoamini ni kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, kujua nini unataka na kumshirikisha sana Mungu kwenye safari yako, kwa sababu ukiwa na hivyo vitu, naamini safari yako inaweza kuwa nyepesi, na hata ikiwa ngumu, kuna namna unaweza kuitatua ugumu wake na kupata option nyingine za kuendelea kufikia lengo la mafanikio yako. Mi nachoweza kushauri ni kuendelea kujituma zaidi bila kukata tamaa, na naamini sijawahi kuwa na makosa ambayo naweza kuyakosoa kwamba nilikoseaga, nilifanya kitu fulani. I'm not perfect but most of the time najaribu sana kuhakikisha ninachokifanya nakifanya nikiwa na akili timamu. Kwa hiyo katika safari yangu nzima vitu vingi ninavyovifanya huwa ni sehemu ya maisha, naweza hata nikavirudia kuvifanya kwa sababu havikuwa vitu vibaya, ila kikubwa tu ni kutokata tamaa, kwa sababu challenge ni nyingi. Kwa hiyo lazima tu focus, lazima tupambanie kombe, lazima tufanye kinachowezekana kufanyika ili tufikie malengo.
Okay, sawa. Chochote cha mwisho kwa mashabiki, mama?
Kwa sasa hivi ninachoweza kusema kwanza ni washukuru kwa kuendelea kunisupport na niwaombe tu waendelee kunisupport sana kwenye hizi kazi ambazo zinaendelea sasa hivi. Nina project nyingi na kubwa sana, so nahitaji support yao sana ili tuweze kutimiza lile lengo letu au tuhakikishe kazi zinawafikia walengwa. Kwa sasa nachoweza kusema waendelee kuenjoy. Nimekuja na project mbili, Balance na Washa, japo wengi wanaitaga Pasu. Washa ni wimbo ambao ulitoka huna muda mrefu sana, na Balance ni wimbo ambao pia umetoka hivi karibuni na ndio wimbo wetu mpya. Lengo ni kuwapa tu mashabiki kazi kwa, yani wanakuambia ile back to back, kwa sababu sasa hivi nina muda mzuri, nina nafasi nzuri ya kufanya kazi na ninaamini na uwezo wa kuzifanya kwa namna ya tofauti sana. So kikubwa ni kutaka tu mashabiki wangu wafurahie na waenjoy muziki mzuri kutoka kwa Binti Nyange. So waenjoy, alafu tuendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Dayna Nyange. Just it. Thank you.
Huyo hapa ni Dayna Nyange amezungumza na sisi leo kwetu hapa kupitia updates na CMG. Ebane, rapa Nelly hivi sasa ana umri wa miaka 50 na utakumbuka mwaka huu mwanzoni hivi alifanikiwa kufunga ndoa na mrembo Ashanti, mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana mitaa Marekani, na wamekuwa naye kwa muda mrefu sana urafiki wao, baadaye wakavunjika japokuwa wote ni wasanii, lakini hatimaye wamefunga ndoa na tayari wamefanikiwa kupata mtoto hivi sasa. Kwa hiyo ana mtoto mmoja, wana umri wa miaka, of course kwenye ndoa ni kama sasa hivi utakuwa umeshafika mwaka mmoja hivi, si ndio? Lakini kusherehekea birthday yake, matukio yamekuwaje kwaje, tukasema kwamba update na CMG leo tuweze kusogezea hapa. Alifanya moja kati ya interview kubwa sana ambayo imetokea, itabidi uicheki hapa kwa sababu wewe ni mdau mkubwa sana wa updates na CMG. Nelly na Ashanti hawa hapa.
Yeah, only ET was invited to be in Sin City with Nelly and Ashanti for Nelly's milestone 50th birthday.
Yes, and it's very hot in here.
You got the ET exclusive.
Happy birthday to you.
Thank
How Does 50 feel?
Like 49. No, it feels great.
What is that one moment that you are just so unbelievably proud of?
When Ashanti walked across stage, you didn't see that? You had to see that.
You are so silly.
Like, she literally just skated across that thing with Stainbank, like, here I come, Dad.
How does that make you feel?
You know, like,
I mean, it's priceless, honestly. Just to have my soulmate, like my person, like my best friend, like my protector.
Yeah.
The universe doesn't make mistakes.
Daddy.
Absolutely. When he sees daddy, the vibe definitely changes.
Like, well, because he's a boy, and you know, I've had boys.
Listen, you're a pro now. You're a vet here.
When you're changing them, you have to duck. And I've been peed on so much. I can't wait to show him some of the pictures in the videos. Like, look at what your mom was doing to you. She treats him like a Build-A-Bear.
Shut up.
She cares.
KK's parents are busy. Ashanti's got new music and her new movie, No Address, on the horizon. And Nelly is relaunching his apple-bottom jeans.
Now you have, basically mom and daughters to be able to rock out.
Lakini taarifa ambayo inamuhusu rapper Sean Combs aka P Diddy ya kutimiza umri wa miaka 55 au vipi? Ni taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanataka kujua kwamba nini ambacho kitatokea, kwa sababu sasa hivi jamaa yupo zake jela kwa msala mzito sana ambao unajua kila mtu atakuwa anaufahamu sana, si ndio? Sasa P Diddy ameweza kusherehekea birthday yake akiungana na watoto wake kwa njia ya simu ili kusherehekea siku hii muhimu kabisa.
So much.
We love you too.
We love you. Too. Love you, Pops.
I love y'all so much.
We miss you.
I can't wait to see y'all. Can't wait to see y'all.
Yep.
And I just want to say I'm proud of y'all.
Yes, sir. Either.
I'm proud of y'all, especially the girls. I mean, all of y'all. But just for being strong. Thank y'all for being strong, and thank y'all for being by my side and supporting me.
Mm-hmm.
I love y'all. I got the best family in the world.
What's up, everybody? This is the world famous Ed Lover, and you are watching Forgotten Kings TV. That's right, Forgotten Kings TV. Come on, son.
All right, sing that.
Happy birthday to Daddy.
Happy birthday to Daddy.
Happy birthday to Daddy.
Happy birthday.
Happy
Keep going. Happy
birthday to
Daddy.
Keep going, love.
Go.
Happy birthday to Daddy.
Yay!
Yay!
I love y'all. I love y'all so much.
We love you too.
Too.
Love you, Pops. We miss you.
So much. I can't wait to see y'all.
Yep.
Can't wait to see y'all. And I just want to say I'm proud of y'all. I'm proud of y'all, especially the girls. I mean, all of y'all. But just for being strong. Thank y'all for being strong, and thank y'all for being by my side and supporting me. I love y'all. I got the best family in the world. My birthday, I'm happy. Thanks to y'all giving me this call. Thank you very much. I love y'all.
We love you more.
Too. Can't wait to
See you in a couple of days.
I see y'all in a couple of days.
Say it again.
What you say?
I love you, Daddy.
Yeah.
I love you too, baby.
She eating, yo, Pops.
Hi, we're right here.
Chance right here on the phone too.
Pops, love eating all your cake, so you're not gonna have none left.
She's literally digging her face in it.
Yeah.
We're gonna have to buy you a new one. Yo, she's face down in the cake right now.
Get it, love. Get it. Get it. Eat it for Daddy.
Say hey, Chance.
Happy birthday to Mommy.
We love you.
Chance is right here too, if you can hear.
On the phone.
One more time.
Hey, Chance.
Happy birthday.
Thank you, baby. I love you.
Love you too. Miss you. See you soon.
Bana, mwanzilishi huyo wa Bad Boys Records ambaye kiukweli bado ana nafasi kubwa sana kwenye nafasi ya muziki, kwa sababu pamoja na yote ya kimuziki amefanya kazi kubwa sana. Ametuletea wasanii wakubwa kama Mary J, Biggie, Usher Raymond, Craig marehemu, Black Bob au Subana 112, kundi ambalo lilikuwa ni moja kati ya makundi bora sana, Lil Kim, Junior Mafia, kina Evans, kina G Deep, kina The Locks na wengine kibao. Naam, huo ndio mwisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa Updates na CMG. Mimi ni Rashid Mbegani, Mr Presenter. Asante sana kwa kutufuatilia. Endelea kubaki sasa, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group kwa taarifa mbalimbali.